Msinichoke, manake vita inakaribia mwisho, vita inakaribia mwisho. Hao vijana mnawatuma waende wakazunguke na kuwafuatilia mama yangu na ndugu zangu. It's well and good, wanapata posho ya serikali, wanapata mshahara wa serikali ambazo ni kodi za wananchi. Baada ya kulinda watu wanakuwa wanawinda watu.
Ya, ni video ya kakake Humphrey Polepole. Ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Anaongea kwa machungu zaidi. Anasema kuwa kuna wale ambao wametumwa katika sehemu ambayo mamake anakokaa, mamake Humphrey Polepole, na kuleta hofu katika sehemu husika. Anasema kuwa kuna wale ambao wametumwa katika sehemu zile, wanachungulia chungulia na kufanya udadisi wa hapa na pale. Sasa huyu ni kakake Humphrey Polepole ambaye ameongea kwa machungu zaidi. Anasema kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia lakini si nzuri. Anasema wale ambao wanatumwa nyumbani kwa mamake watafutiwe kazi mbadala badala ya kwenda katika sehemu husika na kuleta hofu. Sasa amewaongelelea wale ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi ambao wanatumwa nyumbani kwa mamake Humphrey Polepole na kuzua hofu. Ikumbukwe ya kuwa Humphrey Polepole alitekwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi na akampeleka katika sehemu ambayo bado haijulikani. Lakini Mange Kimambi aliweka wazi akasema kuwa Humphrey Polepole anateswa na yuko underground maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Sasa hii ni video ambayo imewawacha wengi vinywa wazi, wanaongea wanajiuliza inakuwaje ile hali ya Humphrey Polepole kutekwa na vile vile maafisa wa jeshi la polisi kutumwa nyumbani kwake mamake Humphrey Polepole kuzua hofu. Sasa kakake Humphrey Polepole anajiuliza hao watu wanahitaji nini na inakuwaje ile hali ya kakake Humphrey Polepole kutekwa katika sehemu ya Ununio jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wengi wameongelelea video hii, wengine wanasema kuwa so nzuri kwa maana wanazua hofu nyumbani kwake mamake Humphrey Polepole, na already wameshamchukua mwanawe ambaye anajulikana kama Humphrey Polepole na kwenda na yeye katika sehemu ambayo bado haijulikani. Na ikumbukwe ya kuwa jeshi la polisi ilikuwa inasema kuwa kakake Humphrey Polepole inafaa atoe ushirikiano kwa jeshi hilo ndio angalau waendelee na uchunguzi wao kuhusiana na utekaji ambao ulifanyika katika maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam, na ni utekaji ambao unamhusisha Balozi Humphrey Polepole. Ikumbukwe ya kuwa huyu ni jamaa ambaye wakati fulani aliwahi kuwa mbunge nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile mwanachama wa CCM, na akawa pia balozi wa nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Cuba. Kwa hiyo nimekuweka video hii ya kakake Humphrey Polepole akiongea kwa machungu, kwa maana amemtaja pia Abdul ambaye ni mwanawe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa kakake Humphrey Polepole anasema kuwa Abdul pia amehusika pakubwa katika utekaji wa Humphrey Polepole, na anampa onyo, anamwambia bana, utanikoma, haunijui, tafuta CV yangu ndiyo angalau upate kujua 1 2 3 kunihusu mimi. Kwa hiyo cheki hii video alafu utaniambia hapo kwa comment section unajihisije kutokana na hii video ambayo imefanywa na kakake Humphrey Polepole akijaribu kuwapa shutuma kali jeshi la polisi na vile vile Abdul ambaye ni mwanawe Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watanzania, habari za saizi tena. Msinichoke, manake vita inakaribia mwisho, vita inakaribia mwisho, vita inakaribia mwisho. Watanzania msinichoke. Nimekuja na mambo mawili mawili leo, mawili. La kwanza ni Mafwele na ndugu yake huyu aliyeitwa na mwalimu wake wa chuo kikuu Yesu mwenye wai ndogo. Hao vijana mnawatuma waende wakazunguke na kuwafuatilia mama yangu na ndugu zangu. It's well and good, wanapata posho ya serikali, wanapata mshahara wa serikali ambazo ni kodi za wananchi. Baada ya kulinda watu wanakuwa wanawinda watu. Ni washauri Hao vijana wapangieni kazi zingine, wakafanye mambo mengine ya tija kuliko kufuatilia familia ya mama yangu. Jana in the middle of the night mlienda kufanya nini kwa mama yangu? Mnataka nini? Hili linasikitisha sana. Mnataka kucreate fear kwenye familia? Mnataka tuogope? We have nothing to fear, brother. Hakuna cha kuogopa. Hakuna cha kuogopa. Cha pili, sikutaka kumzungumzia udogo. Sikutaka kabisa. Kwa sababu sikutaka kabisa. Lakini niseme tu, Bwana Duli, sijui unaitwa Duli, sijui Abduli, salamu zako zimenifikia. Na Bwana Duli, nikwambie kitu kimoja, Abduli, nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine kabla hujatuma salamu, uliza CV yangu. Uliza tu, nataka utafiti kidogo, uliza tu. Kwa sababu wewe unaishi familia ya kimalkia, hujui the struggle ya watu masikini, hujui shida za Watanzania. Young boy, young boy, you better shut up na upate hekima kidogo, ukasaidie familia yako, wapate hekima kidogo. Ukinifanya nitume salamu kama nilizotuma, tusilaumiane. Salamu ulizotuma, ukitaka nitume salamu za mfanano, tusilaumiane. La mwisho, Watanzania mnaokaa karibia na maeneo kwa mama yangu, na washauri kwa usalama wenu, aidha mfunge CCTV kamera au msilale kwa kubweteka. Maeneo hayo saizi si salama, sio salama sana, na hapo hatuhami, hapo ndo tumefika. Sasa yoyote atakayetumwa na Bwana Mafwele au yule Yesu mwenye wai ndogo aliyeitwa na mwalimu wake wa chuo kikuu anajifanya Yesu, mkitumwa na washauri mpite kwenye familia zenu kuaga na kueleza kwamba tunakwenda nyumbani kwa kina Polepole. Mungu huyu huyu aliyewaumba nyinyi na kuwapa hizo kazi, Mungu huyu huyu ambaye bado yuko macho anaona jinsi mnavyotusumbua, atakuwa shahidi.